Tukianza kujikita kwenye wewe ni nani, tutaanza kumpata huyu mtu ambaye anaishi sasa.
Naam.
Sasa tuanze hapa, wewe ni nani? Nimeanza kwa kusema watu wengi wanajitambulisha kwa vitu vingi, ama ni status, ama ni jina, ama ni nafasi, ama chochote kile, akifikiri kuwa huyu ndiye, lakini ukweli ni kwamba wengi hawafahamu kuwa wao ni kina nani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali la kwanza ni hilo la kwamba wewe ni nani?
Ni nani?
Wewe au mimi ni uwepo ambao umetokana na nguvu na muda.
Mimi ni nani?
Wewe ni uwepo ambao umetengenezwa au umetokana na nguvu na muda.
Mhm. Kuna vitu viwili. Kwa nini nguvu na muda?
Ni kwa sababu ndio vinavyotengeneza uwepo.
Namna gani?
Hakuna namna yoyote wewe unaweza kuishi kama muda wako wa kuwepo haupo, na hakuna namna yoyote nguvu yako inaweza kufanya kazi kama muda wa kufanya kazi kwenye nguvu haupo.
Mm.
Kitu chochote unachokifanya Bwana Hamisi, tangu unazaliwa, tangu unatungwa tumboni kwa mama mpaka utakapokuwa umekufa, muda ndio unaopima kila kitu, lakini nishati ndio inakufanya uwe mfanisi kwenye hivyo ambavyo unapimwa navyo kwenye muda.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Yaani leo Mwamnyanyi huyu unayemuona hapa, kama muda wake wa kuishi ukiwa haupo, maana yake ni kwamba ataanguka ghafla, ataondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kama muda wake upo lakini nguvu yake haipo, maana yake mwili wake hauwezi kuoperate. Tafsiri yake ni kwamba atamkuta ICU, mashine zinafanyaje?
Mm.
Zinahesabu.
Namsukuma. Mm.
Tunaelewana eh? Kwa hiyo ili Hamisi aweze kuwepo, lazima muda pamoja na nguvu viwe kwenye cohesive state, viwe kwenye hali ya muunganiko ya mtiririko ambao unafanyaje? Unashabihiana. Na ndio maana kwenye system yoyote ya kuishi, matumizi ya nguvu na muda ndio yanafanya mtu afanikiwe au asifanikiwe.
Mm.
Leo wale wote ambao ulikuwa nao shuleni, ambao walichezea muda shuleni na pamoja na nguvu zao, wameenda tofauti na maisha ambavyo yanawataka kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Wale wote ambao walitumia muda vizuri, wakatumia nguvu yao vibaya, wanagharimika kwenye matumizi ya nguvu kwa sababu walitumia muda vibaya.
Vibaya.
Wale wote ambao walitumia nguvu na muda vibaya, hawana tena nguvu ya kuretain kile ambacho walikipoteza, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda kwa uwiano unaofanana, na ndivyo ambavyo vinatutenganishia mambo ya lazima na mambo ya muhimu. Ni eneo gani ambalo utumie muda gani na ufanye kitu gani, kinapimwa kwenye hilo eneo la nguvu na nini na muda.
Na muda.
Ukijua kwa mfano sasa hivi ni muda wa kula chakula, alafu usile chakula, tafsiri yake umeutumia muda vibaya kuharibu nguvu yako.
Mm.
Baada ya muda mfupi utaanza kusikia una ulcers.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tukijua sasa hivi unatakiwa kwenda kanisani kwa ajili ya ibada, usiende kanisani kwa ajili ya ibada, tafsiri yake ni kwamba umeutumia muda vibaya, utaingia kwenye changamoto ya ushirika na visivyo vya kimungu, utakuwa umepigwa kwenye mwili wako na maisha yako kwa sababu ya muda na nguvu kuutumia vibaya.
Mm. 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 Mm.
Kitu chochote tunachokifanya, malezi ambayo tunayalea kwa watoto wetu, kama hutotoa nguvu yako na muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wako wanakuwa vile ambavyo unakusudia, mara mbili bora kuliko ulivyo wewe, tafsiri yake baada ya muda ule kupita wa malezi ambao hauwezi ukaurudisha, jibu la matumizi ya nguvu na muda itakuja.
Mm.
Ama utalazimika kutumia nguvu kubwa ya muda kukaa na watoto wako kuzungumza nao kwa ajili ya usia, au utatumia nguvu kubwa kuweza kurekebisha kwa kuwatandika viboko na vitu vingine, kwa sababu hukutengeneza equilibrium kati ya nguvu na muda wakati wa malezi, wakati wa kulea.
Mm. Ni vingine. Mm. Mm. Mm.
So huyu wewe ambaye ni uwepo unayetokana na nguvu na muda katika kuwepo kwako, ndiye ambaye anapaswa kupima vitu vyote vya lazima na muhimu viendane katika uwiano unaotakiwa.
Kuna makundi mawili.
Naam.
Kuna jinsi mbili wanasema hivyo. Jinsi me na jinsi ke.
Naam.
Natamani kila mmoja apate dozi yake. Hasa katika kujitambua.
Naam.
Mimi ni nani? Wewe ni nani? Huyu jinsi me anaweza vipi kujitambua pamoja na haya mambo mawili ambayo tumeyazungumza, swala la muda na swala la nguvu. Naam.
Kabla hata ya kwenda kwenye jinsi me na jinsi ke, hapa kwenye huyu wewe ambaye ni muda na nguvu, lazima ujue pia una maisha ambayo yanatengenezwa kwenye categories.
Mm. Naam. Mm.
Categories ambazo lazima hii nguvu na muda vitumike accordingly na hiyo time na nguvu ambayo unakuwa nayo.
Mm.
Kwa mfano, kuna wakati wa utoto, kuna wakati wa kupevuka, kuna wakati wa ujana wa awali, kuna wakati wa ujana wa katikati, kuna wakati wa ujana wa mwisho, kuna utu uzima, kuna uzee na ukongwe.
Mm. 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 Mm.
Hizo zote ni nyakati ambazo lazima uzijue ndio uweze kusurvive.
Mm. Okay. Wakati wa utoto?
Kwenye kipindi cha utoto tunazungumzia muda ambao nguvu na muda wako wewe ambaye ni mtoto au mzazi ambaye ana mtoto anatutazama sasa hivi, ajue ni kipindi ambacho binadamu hajimudu.
Mm. Mm. Hajiwezi.
Hajimudu, sio kujiweza.
Mm.
Kujiweza maana yake ni kwamba hauna functionality yoyote. Huyu mtu hajimudu.
Naam.
Hajimudu kimaamuzi, hajimudu kihisia, hajimudu kimalengo, hajimudu kimwili kwa maana fiziolojia yake, hajimudu kwenye maeneo mengi, na anahitaji usaidizi wa mtu ambaye tayari ameshavuka hilo daraja kujimudu, aweze kumsaidia kwenda kwenye misingi sahihi na namna sahihi za kitaratibu zitakazomsaidia kufikia hali yake ya kujipambanua kimaamuzi na maeneo mengine, ili ayafanye kwa kujisimamia mwenyewe.
Mm. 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 Mhm.
Huyu ni mtoto ambaye tunamtazama kwenye vipengele vidogo vidogo wa mwaka 0 mpaka miaka 2.
Naam.
Huyu ni kipengele ambacho nasema huyu sasa hivi anafanya adaptation tu.
Mm.
Yeye anachoshughulikia, anashughulikia kunyonya kwa sababu ndio ametoka kwenye tumbo la mama, kwenye placenta na uterus.
Mm. Mm. Mm.
Tafsiri yake ni kwamba nje ya hapo alikuwa yupo kwenye scope inayombana.
Naam.
Sasa hivi anatoka anaenda kwenye scope ambayo ni ya uhuru kujitanua.
Uhuru. Mm.
Kwa hiyo ana adapt scope mpya nje ya tumbo la nani? La mama.
La mama.
Baada ya hapo ana adapt mfumo mpya wa kula. Kula alikuwa anakula kupitia mfumo wa nani?
Mm.
Wa mama. Sasa hivi huyu mtu ambaye anatumia muda na nguvu yake sasa hivi ameshaingia kwenye maisha akiwa anategemea, akiwa ni dependent, ana mtu ambaye anamfanya atakiwa aendelee kusurvive.
Wa mama. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ataadapti mfumo mpya wa kula. Kitu cha tatu ambacho adapt kwenye huu muda wa miaka 2, ana adapt joto jipya.
Mm.
Ndiyo maana joto ambalo wewe mwili wako unaweza ku stabilize kwenye mazingira, hawezi mtoto mdogo unamtengenezea mazingira tofauti na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe baridi unaweza kuweza kuimudu, ukimpeleka mtoto anakufa kwa haraka sana, kwa sababu mwili wake haujajijenga kwenye kiwango cha kuweza kupigana na mazingira.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Anapofikisha miaka 2, mtoto wako anaingia kwenye phase nyingine. Kumbuka nazungumzia nguvu na muda. Kwa hiyo utachokitengeneza unatengeneza kiendane na nguvu na muda na umri alionao.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Anaanza kipengele cha reasoning ability, uwezo wake wa kupambanua mambo, lakini ikiwa ni unconsciously, bila kuwa anajitambua.
Mm. Mm.
Hapa ndo kipindi ambacho maswali yanaanza kujengeka kwa sababu ya taarifa ambazo tayari zinaanza kuingia kupitia milango yake nini?
Mm.
Ya fahamu.
Yafahamu. Naam.
Kwa hiyo itakwenda mpaka miaka 3 4. Akitoka miaka 3 4 anaanza kupractice, anaanza kujaribisha vile ambavyo alivipokea kama taarifa alipofikisha miaka 2 mpaka miaka 4.
Mm.
Ndiyo maana kwenye kipindi hicho kuanzia miaka 2 hapa 3 4 utakuta kama hauko makini na mtoto wako, utamkuta kachukua mafuta yote ya chumbani kwako kafanyaje?
Mm. Mm. Kapaka.
Kajisiliba.
Mm.
Kuna mwingine kachukua unga kajipaka kichwani.
Mm. Kichwani.
Kuna mwingine kachukua nguo zako kafanyaje? Amevaa.
Amevaa.
Na akija anacheka, anataka kuona reaction yako ikoje.
Mm. Mm.
Ndio kipindi ambacho watoto pia wanaweza kukujaribu.
Mm.
Akuone baba na mama reaction yako kwenye hiki anachokifanya ikoje.
Mm.
Kipindi ambacho mzazi anapaswa kuzungumza kwa lugha ya mwili zaidi kuliko kwa lugha ya vitisho.
Kuzungumza kwa lugha ya mwili zaidi kuliko lugha ya vitisho. Nadhani wazazi wengi wa Kiafrika tumeliacha hili moja, tupo katika hili jingine, lugha ya vitisho.
Naam.
Lugha ya mwili ni ipi ambayo tunaizungumza kwa faida ya rafiki?
Lugha ya mwili tunazungumza habari ya zile gestures na facial expression yako.
Naam. Mm.
Vile vitendo vinaonyesha maelekezo, vinaonyesha makaripio, vinaonyesha makemeo.
Mm.
Kuna maneno mawili yanatumika kwenye malezi.
Naam.
Kuna kuadhibu na kuonya, ni mambo mawili tofauti.
Mm. Mm.
Kuadhibu maana yake ni kuachilia maumivu kimwili, kihisia na kiakili kwa mtu ambaye amekosea.
Mm. Mm.
Kuonya maana yake ni kukataza kwa mfumo wa makaripio ambayo yataachilia mwendelezo sahihi wa mtu kujifunza alichokosea.
Kwa huyu mtoto mwenye umri wa miaka 2 mpaka 4, lipi sahihi kwake katika haya mambo mawili ambayo umeyazungumza, kuonya na kuadhibu?
Si miaka 2 mpaka 4 peke yake, kuanzia miaka 2 mpaka miaka 11 wanajifunza zaidi kwa njia ya urafiki pamoja na kuiga.
Mm. 11. Mm.
Wewe mzazi ambaye una huyo mtoto, yeye anajifunza vitu bora kutoka kwako, lakini ili atengeneze mahusiano ya uhuru lazima wewe uwe rafiki wa huyo mtoto.
Mm. Mtoto.
Kwa hiyo nguvu ya urafiki utakayokuwa umemjengea mtoto wako ndiyo nguvu ya uhuru na uaminifu utakao umejenga kutoka kwake kuja kwako.
Mm.
Na ndiyo maana mzazi akitengeneza viashiria vya lugha ya mwili, hata facial expression tu, unamkemea mtoto kwa sauti ambayo yeye haitafsiri kuwa ni maelekezo, anatafsiri kuwa ni threat, ni tishio.
Mm. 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 Tishio.
Anaanza kugenerate, anatengeneza hisia za hofu.
Mm.
Huyu ndio mtoto ambaye baadaye, baada ya miaka 4 5, akifikia miaka 6 7, anakuwa ni msiri kupita maelekezo.
Ah.
Anakuwa ni muongo kupita maelekezo.
Kumbe alitengenezwa.
Anakuwa na sura mbili. Ana sura ya shuleni, ana sura ya nyumbani.
Kwa hiyo tusiwalaumu wale walio waongo na wasiri kwa sasa, kumbe ni matokeo ya malezi.
Wanaanzia mbali sana. Ni sawasawa na kuona watu ambao wana hofu.
Naam.
Kuna mwingine akiona tu mdudu kama mende anapita, anachanganyikiwa kabisa.
Mm. Mm.
Lakini akimwona mbwa anamkemea wala anamfokea, anambwekea wala hawezi kupata shida yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe wakati wa miaka ile miwili alipoanza reasoning ability, wewe taarifa yako juu ya mdudu mende iliingia kama kitisho.
Okay.
Ulikuwa unamwambia dudu, dudu hiyo acha, dudu inakung'ata.
Mm. Mm.
Anafanyaje?
Anaogopa.
Anakimbia.
Anakimbia.
Kitu gani kilikuwa kinamkimbiza?
Mm.
Alisikia sauti, akawa anaangalia uso wako.
Mm.
Uso wako unaonyesha kuna kiashiria cha hatari.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaangalia ile dudu kama lidude ambalo linaweza kwenda kumthreat uhai wake wakati wowote.
Wote.
Lakini hakuwahi kupata kitisho hicho alipokuwa anamuona mbwa, kwa sababu alikuwa anamuona ni kiumbe ambaye anaweza kaenjoy naye akacheza naye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama hajapata viashiria vya kitisho, mtoto huwa hawezi kuogopa kitu.
Okay.
Na ndio maana anaweza kumkuta ameshika kitu cha hatari anachezea, yeye hana habari kwa sababu hajawahi kuambiwa ni taarifa ya nini ya kitisho.
Mm. Ya hatari. Mm.
Sasa miaka miwili mpaka miaka 4 wanapitia kwenye hiyo kipindi.
Naam. Mm.
Miaka 5 mpaka miaka 8 wapo kwenye kipindi sasa cha kuanza kupractice nguvu yao ya yale ambao wameyapitia, wameyajaribisha kama majibu ya kile ambacho walikujaribia nacho.
Mm. Miaka 5 mpaka miaka 8.
Miaka 8. Kumbuka tunazungumzia nguvu na nini? Na muda.
Na muda. Mm.
Kipindi hiki chote mtoto anaendelea kula vyakula ambavyo vinamsaidia kukua kimwili, lakini vile vile anaendelea kula vyakula vinavyomsaidia kutengeneza uimarifu wa uwezo wake wa kiakili, lakini anatumia muda kwenye hiyo growth, hiyo hali ya ukuaji ambayo anakuwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Sasa miaka hii mitano mpaka miaka 4 mpaka miaka 8 hapa yupo kwenye kipindi ambacho anaanza kutengeneza utambuzi wa yale aliyokuwa anayafanya kwa uhalisia.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Na ndiyo maana hata complexity ya michakato ya fikra inaanza kutokea hapa.
Mm. Mm.
Hiki ndio kipindi ambacho unaweza kumwambia mtoto sasa hivi ni 5 jumlisha 6 ngapi, anaweza kuanza kukukotoa kwa sababu uwezo wake wa kupambanua unaanza kufanyaje?
Mm. Mm. Kukua.
Kuongezeka.
Mm.
Kipindi cha miaka 8 mpaka miaka 11 yupo kwenye transition ya kuanza kujitengenezea vimisuli vya kujiona yeye ni mtoto wa kike, yeye ni mtoto wa kiume.
Mm. Mm. Utambuzi unaanza.
Unaanza hapo kwamba anajigundua, kumbe mimi ni wa kiume, mimi ni wa kike.
Mm. Okay. Mm.
Sasa hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa wewe mzazi utumie nguvu yako na muda kwa ajili ya kuanza kumzamisha juu ya asili ya jinsi yake.
Okay.
Kwa hiyo kama ni vijindoo, vigaloni vya mafuta, unamwekea maji, unamwambia beba hii, wewe mtoto wa kiume, sogeza hapa, fanya zile manual activities zinatakiwa zianze kufanyika kwenye kipindi cha umri huu.
Mm. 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 Mm.
Akifikisha miaka 11 ameingia kwenye hatua ya awali ya kuanza kupevuka, ambayo ni mtoto ila hajapevuka.
Mm. Miaka 11. Mm.
Vile mifumo ya mwili kwenye vichocheo vya homoni inaanza kujenga viashiria, havijaanza kutokeza nje ya mwili, lakini vinajenga uwezo wa ndani kuanza kutengeneza hatua ya upevukaji.
Mm. Mm. Watu nadhani pengine mtoto anatakiwa aambiwe ukweli anapofikisha miaka 18, hasa zile dalili za awali.
Hapana, ukweli hauambiwi kama sehemu ya kumfahamisha.
Mm.
Mtoto anapaswa kujua ukweli kwa uwezo wa misuli ya akili yake, kwa sababu ya kupambanua vitu ambavyo umemjengea tangu huku chini.
Mm.
Ukiona unatakiwa kumwambia ukweli mtoto wako kwenye kipindi ambacho tayari ameingia kwenye kupevuka au mwanzo wa kupevuka, maana yake umeshachelewa.
Mm. Mm. Tunadhani kuanzia miaka 11 hapa ukimweleza masuala ya hasa yale ya mabadiliko ya mwili, tunaona kama si tabia njema.
Si maelezo ya dharura kumweleza mabadiliko ya mwili, ila ni uwezo wa misuli ya akili kupambanua vitu gani ni vya kuwa vya siri, vingine visio vya siri.
Mm. Kipi sahihi?
Niseme sentensi hii utanielewa.
Mm.
Mtoto ambaye kalelewa kwenye misingi ya urafiki pamoja na misingi sahihi ya kukomaza sehemu yake ya ED, sehemu ya maamuzi, hawezi akatafsiri kwamba hili ni jambo la kiutu uzima hata kama amekuwa mtu mzima.
Mm, mm. Okay.
Na hapa tunapima vitu viwili, tunapima mental age pamoja na chronological age.
Mm.
Tuna umri wa kiakili, tuna umri wa kimwili na umri wa damu.
Mm.
Umri wa damu tunaangalia RNA na DNA yako vimebeba vitu gani.
Mm. Mm.
Umri wa mwili tunaangalia kalenda ya kuzaliwa, umezaliwa mwaka gani, sasa hivi una umri gani.
Mm.
Umri wa kiakili tunaangalia uwezo wako wa kureason pamoja na kukumbuka pamoja na intelijensia kwa ujumla wake, una sehemu gani ambazo unaweza kufanya kwa utendaji kwa usahihi.